Unaitwa nani na unagombea nafasi gani?
Kwa majina naitwa Morris Thomas Kongolo, nagombea jimbo la Kibamba hapa Dar es Salaam.
Jimbo la Kibamba nalo lina changamoto nyingi sana. Wewe kama mgombea, zipi sera zako kwa wananchi wa Kibamba?
Okay, jimbo la Kibamba lina changamoto nyingi kama ulivyosema. Katika manispaa ya Ubungo tuna majimbo mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba. Jimbo la Kibamba lina changamoto ya miundombinu. Kuna baadhi ya barabara ambazo hazipitiki wakati wa masika. Nitakapokuwa mbunge nitahakikisha kwamba bajeti yote ambayo inatengwa ya kila mwaka wa bajeti ya serikali, tunaleta fedha nyingi kupitia Wizara ya Fedha ili tuweze kukamilisha ile miundombinu. Lakini pia stendi ya Magufuli pale Mbezi ni stendi ambayo ni stendi kubwa, lakini nitakapokuwa mbunge nitahakikisha kulisimamia bungeni kuwasilisha kwamba ile stendi iwe na hadhi kubwa ya kimataifa, yani iweze kuboreshwa zaidi na kuwe na ulinzi wa kutosha kupitia ile stendi. Kwa hiyo nitahakikisha kusimamia hilo. Kwa hiyo nina matarajio yangu makubwa.
Sasa sehemu ambayo inaongeza zaidi kipato katika jimbo lako la Kibamba ni sehemu ya stendi umesema.
Yeah.
Sasa watu wengi bado wanapata zile hadha mbalimbali za usafi na vitu vingine pale katika stendi ya Magufuli. Wewe ukiwa mbunge unahakikisha vipi lile eneo linakuwa salama na linazidi kuongeza kipato?
Kwanza ninashukuru kwa sababu kwanza sasa hivi ninavyozungumza tayari serikali ilisharuhusu usafiri wa masaa 24. Yale ni maendeleo makubwa sana kwenye taifa. Kwa hiyo nitakapokuwa mbunge nitahakikisha kwamba kwanza kuanzia usalama unakuwa umejitosheleza, lakini pia ule usafi ambao unafanyika pale pengine haupo, ni mzuri unafanyika lakini haujakizi kimataifa. Kwa hiyo nitakapokuwa mbunge nitahakikisha kwamba nasimamia kwenye swala la usafi uweze kufanyika vizuri, kushirikiana na manispaa, lakini kuhakikisha kwamba miundombinu inatekelezwa vizuri ili tuweze kufanya vizuri. Lakini kikubwa sana ambacho nitajaribu kudili nacho pia, kama nilivyosema, barabara zote ambazo hazipitiki kipindi cha masika jimbo la Kibamba zitakuwa zinafanyika vizuri. Na masuala ya maji, kwenye sekta ya maji nitahakikisha sehemu zote ambazo maji hayatoki kwa wakati yatatoka katika jimbo la Kibamba.